Bana, mambo vipi, mambo vipi mtazamaji wa CN Online TV, ni wakati mwingine tena ambao tunakutana kwa ajili ya kuweza kujuzana zile story kali, stories za entertainment kutoka pande zote za dunia, kuanzia Bongo, kuanzia Africa, kuanzia far from Africa na ita middle so far east kuelekea huko ughaibuni and everywhere. E bana, tunazidondosha vibe zote za entertainment side kupitia CN Online TV kwenye platform zote za duniani. Sasa tunaenda kuingia mpaka kwenye Macintosh application, yani kule kwenye Mac wanaotumia iPhone, such stuff like that. You gonna see there. Tunaona tuko huko tunakudondoshia vibe. Amazon nao wameshakubali sana mchongo wetu wa namna ambavyo tunapiga entertainment. You see? Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kukifanya right now ni kwenda kusubscribe kupitia channel account yetu ya CN Online TV, alafu pembeni ya neno subscribe pale unakutana na kikengere, unakibonyeza kile kikengere utakuwa umeturn on notification kwa kuwa mtu wa kwanza au miongoni mwa wale watu ambao wanakuwa the first among the 10 people first, unakuwa ni miongoni mwao kuweza kupata zile update zote ambazo zinatoka CN Online TV. Mimi ni Tino John na hii ni Entertainment Site. Bana, wanasema ukistaajabu ya Musa basi mwenyewe utayaona, sijui ya Firauni, sijui ukistaajabu ya Firauni utaona ya Musa. Ndivyo ambavyo watu wanasema, ndivyo ambavyo hata mimi nasema kwamba unaweza ukastaajabu, lakini huo ndo ukweli. Huo ndo ukweli bana. Ukweli wenyewe ni upi? Ngoja kwanza nikusanue. Chawa na msemaji kutoka WCB Baba Levo ameingia kwenye penzi jipya na mwanamke ambaye alikuwa ni mpenzi wa msanii mmoja ambaye alikuwa WCB, baadaye akajiengua. Je, unajua huyo ni nani? Huyo jamaa sasa alikuwaga WCB akalipaga milioni 600, baadaye akawaga na mpenzi mzungu, baadaye wakaja wakaachana. Walipoachana akaja akapata mwanamke mwingine, wakachola hadi tattoo za shingoni, usoni, lakini so far so good, mwisho wa siku na wenyewe wamekuja kutengana as well, nao karudi pale pale usafini. Huyu ni Kajala Masanja. Zimeonekana video clip ambazo zimeenea kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Kajala Masanja akiwa na Baba Levo, wanaonesha kwamba akiwa kwenye madashi dashi, mahaba mahaba shabab, yani acha tu kabisa, usiseme ndugu yangu Baba Levo wewe. I say, kwa nini tunasema hivi? Ni kwa sababu ile video clip ukiangalia utaona kuna sehemu Baba Levo anamshikashika Kajala and such stuff like that, alafu pembeni kuna sikia kigoma cha iyo kutoka kwa Diamond Platnumz. Mimi nataka nikuonyeshe hiyo video uitizama, then later time tunakuja kudiscuss how came inakuwaje kuwaje, you see. Hebu angalia hiyo video sasa kwanza. Ehe, okay. Naona sasa umeona hapo kitendo ambacho Baba Levo amekifanya cha kuweza kumshikashika Kajala Masanja. In short, kama angekuwa sio mtu wake, sidhani kama ingekuwa ni poa, na imeonekana kwamba wakiwa katika ule ukaribu wa kutisha sana, ukaribu ambao unaonyesha kabisa hawa watu wapo katika mahabati. So vyanzo vya karibu vinasema ni kweli Baba Levo amekuwa karibu sana na Kajala Masanja, ukizingatia kuna show ilikuwa imepita juzi, alikuwa karibu and then wameonekana wakitoka pamoja na kuingia pamoja. Inawezekana muda si mrefu tukapokea taarifa zingine za mahabati yaliyopo kati ya Baba Levo pamoja na Kajala Masanja. Unadhani kama kapo hii itakuwa imetisha au atakuwa wamezingua namna kama vile wanaendana au endani? Mimi sijui. Lakini Harmonize ameangukia pua kwa sababu amekuja kunyang'anya tonge tena na mzee mzima nani tunamsema Baba Levo. Si inamaanisha kwamba familia ya Kajala Masanja yote imekubali kuweza kujiwekeza pale Usafini bana. Tuna Kajala, kuna Paula ambaye ni mtoto wa Kajala yuko na Chui. So tunaona kama Kajala Masanja ni msafi msafi hivyo Usafini tosha. Dondosha comment yako kupitia hiyo short video ambayo umeitazama ya namna ambavyo kuna mahabati kati ya Paula amini Kajala Masanja pamoja na Baba Levo. Je, unadhani kama endapo atakuwa ni kapo, je, kapo hii itanoga au itanoga? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe ile channel account yetu CN Online TV. Mimi ni Tino John, unaweza kunicheki pia kwenye platform zangu za Instagram, Facebook na Twitter kama Tino the Dragon Dida Tula Mnyama. Kule utaendelea kupata zile vibes za entertainment side kutoka CN Online TV.